Na mtazamaji, kwenye masuala ya siasa, kiongozi wa chama cha Narc Bi Charity Ngilu amefungiwa nje ya ule muungano wa Jubilee unaongozwa na naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta na mbunge wa Eldoret ya Kaskazini William Ruto. Ngilu alitangaza hapo jana kwamba atawania tiketi ya urais kupitia mrengo wa Jubilee. Hata hivyo, vyama hivyo hii leo vilisema kuwa wanaowania tiketi hiyo ni Uhuru Kenyatta na Musalia Mudavadi pekee. Hii itakuwa mara ya pili kwa Ngilu kuhama mrengo wa kisiasa kwa tetesi ya kutopewa nafasi ya kuwania tiketi ya urais baada ya kuhama mrengo wa Cord wiki iliyopita.
Ni jana tu ambapo Ngilu aliuhama mrengo wa Cord na kutangaza kuelekea mrengo wa Jubilee. Lakini sasa hewa imebadilika kwa semi za wenyekiti wa vyama vya UDF, URP na TNA kuashiria kwamba hakuna mazungumzo maalum yaliyofanywa kumhusisha Ngilu katika kuwania tiketi ya urais ya mrengo huo au mkataba wa uchaguzi mkuu.
Even outside the pre-election agreements, there is allowed post-election agreements. But to be factual, we will talk about any other entrance when they have actually come to the table. Until they come to the table, it remains speculation.
Ngilu leo alikuwa akiendelea na mikutano huko Makueni na semi zake bado zikiashiria kwamba bado yupo katika dau hilo la Jubilee. Tayari mkataba wa Jubilee ushawasilishwa kwa msajili wa vyama kuambatana na matakwa ya sheria ya vyama na uchaguzi mkuu ya makataa tarehe 4 Disemba.
The flag bearer will have to come either from the TNA side of our coalition or the UDF. That position remains the same.
Je, Charity Ngilu atafuata barabara ipi sasa? Au siasa imekuwa njia panda kwa mwanasiasa huyu mwenye tajriba ya miaka 20 katika ulingo huu? Isabella Kituri, KTN Leo.
Na basi tutaendelea kufuatilizia kwa karibu ni njia ipi basi Bi Charity Ngilu ataweza kuelekea.